Lakini management 44, technology 21, alafu content yenyewe ambayo ndio sasa the center iko 39, na ukiangalia average ni 33, maana yake hawajafika hata nusu kwenye viability level, wako hawajafika hata nusu. Sasa hii kwetu tunaiona ni tatizo. Labda wanaofikiria future kwa mfano wataona hapo ndio tunapokanyaga hapo. Lakini tukachukua na pia na assessment ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo wanaangalia state of journalism content in the media in Tanzania. Bakiza hapo hapo. Tunataka kuifanya ili tuweze kuona. Angalia, kwa mfululizo wa miaka mitatu walifanya assessment 2018, ubora wa maudhui yote kwa ujumla kwenye vyombo kwa utafiti wao ulikuwa kwenye asilimia 27. Alafu 2019 ukashuka tena, yuko asilimia 22, alafu 2022 ikapanda kidogo mpaka 30. Hayo ni quality index ya maudhui ya kihabari. Sasa lakini uandishi tunaosema sisi wa public interest ambayo ni critical journalism, wao wanasema uko chini ya asilimia 4 ama ni asilimia 4 tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo public interest journalism, accountability journalism iko asilimia 4. Kwa watafiti wakina Twaweza wanaweza kukuambia kwamba that is insignificant, ni kama kwamba huo uandishi haupo, ndio watasema hivyo. Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba kwenye vyombo vya habari ni kwamba asilimia 96 yuko kwenye kijani, yuko kwenye orange, lakini ule uandishi wa viwango vya juu haupo. Sawa sawa jamani. Sasa kwetu sisi tunafikiri hiyo ni hatari kubwa. Chap chap nikienda nadhani na dakika chache hapa najimonitor mwenyewe. Chuo, leta slide nyingine. Hii mtasoma wenyewe mkipata, lakini nataka kuonyesha wale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walijiuliza hivi, nani wana produce content ya namna hii? Ngoja tuangalie. Wakaangalia profile ya waandishi. Sasa angalia kwenye profile ya waandishi. Kuna kitu kimoja cha msingi sana, pay, ambayo nasikia kila mara tunaongelea waandishi wa habari wanalipwa kiasi gani kwenye vyombo. Wao walisema asilimia 63 waandishi wa habari wanalipwa chini ya shilingi 500,000 kwa mwezi. Alafu asilimia 2.9 wanalipwa juu ya milioni 2. Kwa hiyo mtagundua hapo hawa ni watu ambao wanalipwa kidogo sana. Na hiyo ina maana ukiangalia aina za uandishi wanaofanya ziko pale, mtapata hiyo data, mtasoma, mtajifunza kidogo. Sasa sisi chap chap, namalizia. Sisi tulipofanya assessment, leta hiyo slide, tulitaka kujiuliza hivi waandishi wetu wanafanyaje uandishi huu wa maslahi kwa umma na wana uwezo gani, experience gani? Tuliassess waandishi 234 mwaka 2023, na tukawa tunaangalia competence, tunaangalia skills and knowledge ya ku produce uandishi wa habari wa uchunguzi na maslahi kwa umma. Sasa tuliwapima kuangalia, angalia wana umri average ya miaka 38 na wana experience ya miaka 13. Lakini katika kipindi hicho chote waliwahi kuproduce story tatu tu za public interest ama accountability na investigative journalism tatu. Tukawauliza, mliwahi kuhudhuria mafunzo kiwango gani yanayowafundisha kuandika habari za uchunguzi na maslahi kwa umma? Waliwahi katika kipindi cha miaka 13 waliwahi kuhudhuria semina mbili tu katika kipindi hicho chote. Sasa kwa hiyo sisi tukagundua kwamba competence wise wako chini, na kwa hiyo wanahitaji some kind of nurturing na sio training ambazo zinatolewa tolewa siku moja siku mbili. So sasa niwaonyeshe hii alafu nimalize. Leta slide hiyo nimalizie, ili at least niwape picha ya vyombo vya habari. Hapo niwaletea mwandishi wa habari. Sasa tulipofanya assessment kwa mfano, kuangalia vyombo vya habari vyenyewe vinafanyaje uandishi huu. Je, vina mikakati ndani ya kufanya uandishi wa maslahi kwa umma? Je, vina desks maalum ama nini? Tuliassess vyombo 30 na vyombo hivi vina average ya umri wa miaka 7 na hivi ni vyombo mchanganyiko, na average stories za investigation walizowahi kuzifanya zilikuwa ni story mbili katika kipindi cha miaka 7. Na kwa hiyo ukiwatazama na hawana desk wala hawana strategy yoyote ya kufanya uandishi wa namna hii 100%. So ukitazama sisi tuna tool ambayo tunaita Tija Human Person, ndio maana mnaona huyo mtu amesimama pale. Ukiwatazama hapo kuna levels ziko coded, ziko levels kama 27 na kila code inamaanisha mwaka mmoja. Sasa ukiwatazama hapo ni kwamba kwenye zile nyekundu Katika capacity ya kufanya uandishi huu wako chini kabisa pale kwenye mguu kwenye rangi nyekundu. Maana yake ni kwamba tunapotaka kuwajengea uwezo wa kuwalea tunaanzia pale chini kabisa kwenye miguu. Na hapo nikimaliza ndipo sisi TMF tunasema ziko approaches nyingi za kutumia, lakini tunafikiri kwamba tunahitaji kwenda na approach ya nurturing. So we nurture, na kwenye nurturing ukitazama huyo mtu pale tuna parenting, kuna coaching and mentorship. Kwa hiyo tunakulea polepole kuliko kukupa just vitu vya muda mfupi mfupi. Sasa sitaki kwenda zaidi kwa sababu ya muda. Ukipata presentation hii unaweza kuja kujifunza zaidi, au ukiwa na maswali yawezekana ukauliza swali ambalo litahusika. Lakini as a conclusion ya assessment yetu tuligundua kwamba tuna problem katika nchi yetu ya kuwa na maudhui yasiyo na viwango na madogo sana ya uandishi wa maslahi kwa umma ama ya uchunguzi, na unaosababishwa na incompetence ya waandishi wa habari, na unaosababishwa na weak internal systems katika vyombo vya habari, lakini pia unaosababishwa na nature ya ownership katika vyombo vya habari ambayo inaleteleza sasa katika jamii yetu lack of transparency, low level of accountability, increased injustices and violation of human rights and freedom of expression, lakini uninformed citizenry and uninformed decisions. Kwa hiyo mtaona kuna mahusiano makubwa kati ya uandishi huu kwenye vyombo vya habari na hali ya wananchi katika nchi ya kidemokrasia. Naomba niishie hapo, nina vitu viko vingi hapa mtavipata huko duniani baadaye. Approaches alikuwa analeta, lakini nadhani niishie hapa. Bila shaka kuna kitu umepata hali ya sasa na huko mbele tunakokwenda. Fausta, asante.
Asante sana, Dunstan. Namkaribisha Nuzlack, naye atatupitisha kwenye experience yao kama Nukta Africa kwenye media viability